Ampeleke hapo mfunge. Tena ke pembeni. Usimning'inize, funga hapo pembeni tu. Peleka hapo juu, minji tau. Anatoa.
Huenda video hii inaweza isiwapendeze wengi, hasa wale ambao wanaona haki za wanyama ni bora kuliko haki za binadamu, huku wanyama wameleta madhara kwa kuwajeruhi binadamu. Sasa swali ni je, wewe umemkuta mnyama amemjeruhi binadamu, utakachokifanya utamtetea mnyama ama utamtetea binadamu? Maoni yako ni muhimu hapo. Mimi naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi.
Kama mfunge kwanza huyo mbwa alafu tuje tuongee.
Hamna kuongea tena eti baba.
Hatutaongea tu, wewe mfunge kwanza. Wewe panda hapo juu mning'inize, nenda mbwa pelekee vijana, funga pale. Alafu tutaongea. Kwanza damu haimwagwi mbele ya kiongozi. Ukishaona hivi, huwezi ukapenda wanyama wa msituni kuliko wanadamu.
Fugo umri wa miaka 10 na kuendelea. Inaelezwa kwamba kwa mila na desturi za Kimaasai, watu wazima waliooa hawaruhusiwi kuua mbwa, lakini inapohitajika shughuli za kuua mbwa huwa wanatumika watoto ambao ndio hili jeshi unaloliona hapa. Kumekuwa na kasumba ambayo imezuka katika kijiji hiki cha mbwa kuwajeruhi binadamu, lakini kuua wanyama ikiwemo mbuzi, ng'ombe pamoja na kondoo. Miaka kama miwili iliyopita tuliwahi kuja katika tukio moja la kondoo zaidi ya 20 waliojeruhiwa kwa kunyonywa damu na wakafa, na wafugaji hakuna kitu ambacho walikiambulia. Mwenyekiti wa kijiji hiki ameamua kuchukua maamuzi magumu ili kunusuru maisha na uhai wa binadamu, ikiwemo mtoto mmoja ambaye yeye aling'atwa na mbwa miongoni mwa hawa ambao wameuawa leo, pamoja na mzee mwingine ambaye ameng'atwa leo majira ya asubuhi. Mwenyekiti akiongozana na jeshi la watoto hawa ambao ni vijana, wamepita kila nyumba ambao hawafungi mbwa wao, ambao wanafuga kiholela, ambao hawajawapa chanjo mbwa hao, basi mbwa hao wanauawa. Na ndicho ambacho kimefanyika ili kunusuru maisha ya binadamu. Tumezungumza na mwenyekiti wa kijiji hiki akieleza namna ambavyo anafanya, namna operesheni hii inavyofanyika, na amesema kwamba hawawezi kuthamini wanyama wakaacha binadamu ambao ndio wanadhurika zaidi na mbwa hawa ambao hawajulikani, wengine wanatoka wapi, wako mitaani, wakikuta watu wanawajeruhi, wakikuta wanyama wanawajeruhi. Hivyo maamuzi ni kama hivi ambavyo vimefanyika hapa.
Siende kwenye story ndefu sana. Hapa tuko kwa ajili ya mambwa ambayo anawasumbua watu. Tunaelewana eh? Juzi mtoto ameshambuliwa na mbwa, amelazwa hospitali zaidi ya siku 2. Mungu saidia, yuko nyumbani sasa mtoto. Kitongoji cha Turoto. Tunaelewana? Hatujakaa vizuri, ng'ombe wameshambuliwa. Kuna ng'ombe ameliwa kiwele, imeisha. Oloirogwa pale kondoo karibu 6 wameliwa. Kwangu wenyewe wameliwa, wameshambuliwa kondoo. Mmoja amekufa. Tulipambana usiku, nilimuua mbwa mmoja. Lakini sasa asubuhi huyu mzee kang'atwa na mbwa wako pale barabarani. Baada ya kung'atwa na mbwa wako, mbwa amekuja nyumbani, tumeona kweli alipofika nyumbani umemfunga. Kwanza una taarifa mbwa wako amemng'ata mtu?
Yeye alivyokuja baba.
Yaani sikiliza mama, wala usijali.
Alivyokuja yeye. Ngoja nikuambie kwanza. Alivyokuja akaniambiaje? Mbwa wako amening'ata ni yale, lakini alivyoning'ata taenda kujitibu.
Sikiliza mama. Yaani kubwa uko vizuri. Kwani ulimtuma mbwa?
Siyamtuma.
Wewe unaweza ukamtuma mbwa? Na kuuliza swali la msingi la kawaida, si ndio eh?
Maisha yako.
Huwezi ukamtuma mtoto akafanya uharibifu. Huwezi ukatuma ng'ombe akafanya uharibifu. Kadhalika mbwa huwezi ukamtuma. Swali, wewe unafahamu kwamba huyu mzee amepata changamoto asubuhi kushambuliwa na mbwa?
Sijui sasa hilo baba.
Ujui. Umeniambia amekuja kwako akakuambia ameshambuliwa na mbwa wako na ataenda kujitibu. Ataenda?
Kutibu hajaniambia hata wa kwangu.
Sawa.
Hapana, amesema nimeng'atwa na mbwa lakini nitaenda kujitibu.
Haya.
Hiyo alivyoniambia tu.
Basi mbwa yule pale kamng'ata huyu baba. Hapaswi kutibiwa?
Kitibu ndi babangu.
Anapaswa kutibiwa eh?
Kabisa.
Aha. Kwa hiyo kilichokupa ukakasi Usimpeleke hospitali kwa sababu binafsi amesema nimeshambuliwa na mbwa lakini nitaenda kujitibu mwenyewe.
Sijajua kama ni huyu au ni nisimfuatilie hata.
Hiyo ndio imekufanya ushindwe kumsimamia.
Sababu alikuwa amelewa hiyo sana.
Na kweli alikuwa amelewa sahihi.
Baba.
Hata mimi mwenyewe kiongozi wake nakiri alikuwa amelewa, si ndio? Lakini asingekuambia naenda kujitibu, si ungemtibu?
Angeniambia nimtibu, ningeenda kumtibu. Angesema ni huyu mbwa, ningeenda kumtibu.
Sasa ni mbwa wako huyo, basi unatuambieje?
Hata shida babangu nitamtibu.
Utamtibu? Sawa. Hakuna shida.
Tena.
Sitaki nimuonee mtu. Tunaelewana? Kazi ya kiongozi yoyote sio kuhakikisha watu wamefungwa. Ni kuhakikisha watu wamenusurika kwa namna yoyote ile. Tunaelewana? Kwa hiyo msije mkamwona mwenyekiti wa kijiji, sijui mwenyekiti wa kitongoji yuko hapa, eti kazi yetu si ni kuwafunga watu. No, nachotaka ni ukweli. Lakini ukituzungusha zungusha, kuna aliyetuzungusha, tumempiga pingu, tuko naye. Baada ya kumpiga pingu akasema mbwa ni wa kwangu. Sasa na usitafute hayo. Hujamtuma mbwa, si ndio? Ulimfunga mbwa saa ngapi? Baada ya mzee kupata shida ndio ukamfunga. Haya. Tunaelewana nani mwenyekiti wa kitongoji? Mwenyekiti
Alafu baba anapitaga na mawe eti anamchokoza huyu.
anapita na mawe.
Eh.
Okay. Mbwa kama anachokozwa na mawe, kama angefungwa angeweza kumzuru. Haya. Hapa una uzio wa kuzuia mbwa. Unajua utaratibu wa kufuga mbwa? Mtu anayeruhusiwa kufuga mbwa, hatua ya kwanza ni kuwa ndani ya geti. Ndani ya geti maana yake uzio huyu imefanyaje? Sasa hapa hamna kitu. Na ili ujue kwamba huyu mbwa anafugwa tu kikokokoko. Hebu unaona hata ulivyomfunga umemfanya kama kumning'iniza. Nafikiri ulikuwa na hasira ya kumng'ata mzee.
Anamfungaga huku ndani.
Si ndio eh? Haya. Sasa ni hivi, yani kwa kifupi mama, tutaondoka wote. Tutakwenda kuhitimisha hili swala wapi? Pale ofisini. Tunaelewana eh? Mfungue mbwa wako twende naye. Tukahitimishe pale ofisini na si vinginevyo. Leo tuko kwenye sakasaka na mangayoni. Kwa mila na desturi ya Kimasai, hawa wazee hawezi kuua mbwa. Hata mwenyewe siwezi kuua. Na ndio maana mwenyekiti wa kitongoji kila ukinyanyua fimba huwezi, hautaweza rafiki yangu. Mangayoni ndo anaua nini? Mambwa, sawa eh? Kwa hiyo tutakwenda wapi? Tutakwenda pale ofisini tukahitimishie pale na jeshi langu hili.
Mimi naitwa Gideon Lengwesai, ni jirani na mwenyekiti kabisa, tunapakana na yeye. Mnamo saa 8:25 hivi nikasikia kelele, kwa hiyo ikabidi niamke. Kwanza nikaenda kwenye zizi la kwangu kwanza bila kujua kinachoendelea nini, lakini baadaye nikaona kwamba kelele yuko upande mwingine. Kwenda kufuatilia ni mambwa ndio wanashambulia ng'ombe za huyu bwana. Tena walikuwa wanataka kula ndama. Wameshampiga kondoo kucha, kondoo mpaka sasa hivi yuko anahema tu, lakini sijui kama atapona. Hasa baada watu wengi wakajitokeza pale, ndio mbwa mmoja sasa akawa amepigwa yule akawa ameuawa, tumemzika sasa hivi. Kwa hiyo naye baba huyo nikamkuta ametoka, tukapambana wote, mambwa wengine wakakimbia. Mama wa kwake amejitahidi sana kwa kadri ya uwezo wake, vinginevyo yule ndama hata angekuwa naye angekuwepo. Kwa hiyo ndio hali halisi ilivyotokea usiku.
Kwa majina mimi naitwa Asheri Lucas Kisiri, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Uturoto. Ninachokumbuka kama wiki mbili imepita, kwenye kitongoji changu mambwa walimshambulia mtoto wa miaka 5, wakamjeruhi vibaya mpaka wamemvua nguo, wakamng'ata kila mahali. Walipomng'ata kila mahali, ikabidi kuna balozi wa pale akawa ndio amemwokoa yule mtoto, akapelekwa hospitalini, amelazwa hospitalini kwa muda kama wiki moja. Tukatafuta namna ya kushughulikia kwamba namna gani tutashughulika ili tutoe taarifa kwa wahusika. Kwa kweli tuliandika barua tukapeleka ofisi ya kijiji, tukapeleka nakala ofisi ya kata. Mwenyekiti wa kijiji tulipambana naye na mtendaji wa kata tukapambana naye, wakawa baadaye wamepigia wale waganga maafisa mifugo wa wilaya, wakaja wakaona tukio lilivyo, lakini baadaye walichokisema kwamba ile dawa inatokaga kwa mpango, yani kwa miezi fulani ya kuua mambwa ambao wanawazuru watu. Lakini wakasema ingekuwa mnyama ameingia kwenye kitongoji wa porini akaanza kuua watu, mngefanyaje? Mngesubiri dawa au mngetafuta jeshi la vijana alafu muhakikishe kwamba wale mambwa au wale wanyama mmeweza kuangamiza? Basi tukakaa tukaanza kujipanga namna fulani ya kuweza kuangamiza mambwa.
Tumekuwa tukiwatafuta muda mrefu, lakini kumbe hawa mambwa jinsi tunavyowatafuta wanahama kitongoji hadi kitongoji. Sasa wamehama, wameenda Uliroa, wamekula ng'ombe, wamekula kondoo, na ndio sasa unaona tuko hapa. Juzi walikuwa Osunyai, wamekula kondoo 38 Osunyai. Wametoboa tu shingo, wakanywa damu, wakaacha kondoo wamelala kwenye banda. Na ndio maana tumeamua leo, na mwenyekiti wa kijiji amenipigia simu akaniambia leo tuingie msako wa kuhakikisha tunawasaka mambwa wazururaji, na kumbe mambwa wengine ni mambwa wa watu ambao watu wamekaa nao, lakini hawafungi mambwa, hawafuati kanuni ya kuweza kufuga mbwa, maana hakuna fensi wala hawafungi kwa muda ambao unatakiwa. Na ndio maana leo unatuona hapa ni kwa ajili ya juhudi ya mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji, na hapa tupo pia na mwenyekiti wa mazingira ambao tumeandamana naye, na kweli tumeangamiza wengi ambao walikuwa wanang'ata watu. Na leo hii yuko mzee mmoja hapa ambao ni wa kitongoji changu, akati anatoka kazini kwake akang'atwa na mbwa, na tulipouliza wenyewe wamesema saa 4 ndio alimfunga mbwa. Kwa hiyo inaonekana kwamba na hata yule mbwa ni mzururaji. Kwa hiyo hivyo ndio maana tuko leo hapa kwa ajili ya kuhakikisha mambwa wazururaji na wanaong'ata watu ambao sijui ni vichaa ndio wamepata, maana sijawahi kuona mambwa namna hii. Ndio maana tuko hapa. Sasa tunashindwa kujua kwa sababu mbwa kawaida yake akimng'ata kondoo anamla kabisa, hawezi kunyonya damu kama fisi. Lakini tumeshangaa hawa mambwa sijui amegeuka mambwa fisi, maana sasa wananyonya, yani wamenyonya kondoo 30 na wanachoma tu hapa, wananyonya damu wanaacha hapo. Na leo tunasikia kwa mwenyekiti pia wa kijiji cha Ikirevi wameng'ata kondoo, wamenyonya damu, wameacha hapo. Kwa hiyo hatujui hawa mambwa ni wa namna gani. Tuko kwenye mchakato huo wa kuhakikisha kwamba tunaweka kwanza matangazo, na tumeanza kuandaa kwamba matangazo tuweke kila eneo ya kwamba kila mtu mwenye mbwa afunge, na tujue idadi ya mbwa ambao wako ndani ya kijiji chetu na vitongoji vyetu. Kwa sababu pia tumeuliza siku ile yule dokta wa afya alivyokuja akasema kwamba anajua idadi ya mambwa walioko ndani ya kitongoji ya kijiji, lakini kwa idadi ile ambayo ameniambia, kwa kweli mambwa wamekuwa wengi kupitiliza, wamezaana na wengine sijui wamehama kutoka vijiji vingine.
Jina naitwa Azar Athman Senkondo. Jumamosi ya wiki iliyopita ilikuwa saa 8, mtoto alishambuliwa na mbwa, maumbwa kama maumbwa 9, akiwa anamfuata mamake mashine, akiwa anamfuata mamake mashine. Sasa kutokea msamaria mwema, balozi wa mtaa wangu wa pili akaja kusaidia baada ya kusikia mtoto analia na maumbwa analia. Sasa akaona huyu mtoto ni wa nani huyu, kukimbilia ndio akaona mtoto ameshavuliwa na nguo, ameshang'atwa, kameshazirai kako hapo chini. Wakakachukua wakakawahisha hospitalini. Nadhani hata hiyo siku ya Jumamosi waandishi wa habari mlikuwepo, nilisikia mlikuwepo wa Sunglass. Yule mtoto alikuwa anaitwa Ansi Kelvin, ndio alikuwa mtoto wangu yule, mtoto wa mdogo wangu, niko naye mimi, ni mtoto wangu. Na mimi nilikuwa niko safarini, nilienda kwenye msiba. Sasa mwenyekiti wa kitongoji ndio alinisaidia kunipa taarifa msibani, nikawapa nao simu, wakaendelea shughuli zingine. Kwa hiyo leo hii mwenyekiti wa kitongoji wa kijiji naye mzee wetu aliguswa sana na lile swala, alikuja nyumbani kutembelea ule mtoto, wakaweza kunisaidia kwa hali na mali. Sasa leo hii tuko nao vile vile kuweza kusaidia kufanya kazi ya hao mbwa ili tuweze kuangamiza. Hilo tu ndio hilo tu mheshimiwa.
Alishambuliwa na mbwa wangapi
Alishambuliwa na mbwa 9 wanavyosema, 9.
na walimjeruhi sehemu gani?
Walimjeruhi kwenye miguu, kwenye kichwa, mikono, walinyofoa nyofoa. Lakini sasa hivi amepona kwa sababu alilazwa ndani ya wiki moja. Nilitumia gharama kama shilingi 500,000 hivi na 80, na kesho kutwa ndio anamalizia sindano ya mwisho.
Naitwa Ndimito Yohanes Kawanara. Nilitoka kwenye shughuli zangu za kufanya shughuli zangu za ulinzi wa usiku, nikaja katika pitapita, ilikuwa kama mida ya saa 1:30. Kupita barabarani pale pale kulikuwa na magari au sio magari, lakini sana sana mpishano ulikuwa mwingine.
Lakini sana sana nikajiegemea upande hapo hapo madukani, nikastukia tu mbwa kaning'ata. Nikakimbizana naye mpaka nikamkuta kwamba ndio mwenyewe. Kwa hali nilio nayo mimi sio kumuelewa huyu mbwa, anatembeaga na kijana mmoja anaitwaga Allen. Niling'atwa mguu, suruali ndio hili na eneo ndio hili. Japo tiba sijapata sahihi, lakini ukweli ni kwamba nimeweka dawa ya asili, bado nitaenda kwenye tiba. Meno mawili, maana ni kama meno mawili yamening'ata, alafu mpaka sasa hivi nimeweka dawa kama, siwezi nikazungumza mambo mengi.
Mimi naitwa Abraham Gerard Molel, ni mwenyekiti wa kijiji cha Elkrevi. Nina vitongoji vitatu ambaye ni miongoni mwa vitongoji inayounda kijiji changu. Kitongoji cha Leshabar, Oloirowa, Olturoto. Ndugu waandishi wa habari, changamoto ya maumbwa imekuwa kubwa sana, lakini mimi kama kiongozi siwezi kulia, maana haiwezekani mwananchi alie na mimi kiongozi nilie. Kwa hiyo kama walivyozungumza wenzangu, walivyozungumza mwenyekiti wa kitongoji, walivyozungumza wananchi, hali halisi ndio hivyo kwamba maumbwa wamewashambulia watoto, wamelazwa hospitali, ametoka, tunamshukuru Mungu. Tumekwenda kwenye hatua nyingine, maumbwa wamewashambulia mifugo. Kwa upande wa Olturoto wameshambulia kuku karibu 30 pamoja na yule mtoto. Leo tena ameongezeka mzee huyu aliyekuwa anaongea hapa, ameshambuliwa tena na mbwa. Hatujakaa vizuri, na mbwa aliyeshambulia kwa leo ni mbwa wa Leshabar, na mbwa mwenyewe yuko pale na mwenyewe yuko pale na anatembea na mbwa wake. Ndugu waandishi wa habari, taratibu tunazifahamu, lakini ukienda pia Oloirowa wameshambuliwa kwa juzi mbuzi 6. Kwangu mwenyewe mwenyekiti wa kijiji jana wameingia, nimepambana na mbwa 13. Ashukuriwe Mungu, mke wangu amekuwa jasiri, tulipambana, kata anapambana kwenye zizi la kondoo na mimi napambana kwenye zizi la ng'ombe. Tumefanikiwa kumuua mbwa mmoja kati ya mbwa 13. Ashukuriwe Mungu, kati ya wale mambwa nilipata mmoja, na leo nilimfuata mwenyewe na amenikana. Kondoo mmoja kati ya kondoo wangu amevunjwa shingo, na kwa taarifa nilizozipata sasa hivi huyo kondoo hayupo tena. Ndugu waandishi wa habari, amekufa. Ndugu waandishi wa habari, nilichokifanya sina mtu wa kumshtakia. Huku pia tayari nimeshaongea na mwenyekiti wa kitongoji wa Olturoto kwa maelekezo kwamba tutawatafuta vijana tuwasake hawa maumbwa pia tuwajue. Nimenyanyuka na vijana wadogo. Kwa kweli hakuna sheria inayoruhusu kuua mbwa au kuua kiumbe chochote, hilo tunalifahamu. Lakini sasa wanawazuru mpaka wanadamu. Nikaona plani B ni nini kuwanusuru wananchi wangu hawa pamoja na mifugo, ni kuhakikisha kwamba tumejaribu kuwatafuta maumbwa, tumewatafuta wengine, tumewaua wengine, hawa hapa mnawaona wenyewe, na wenye mbwa wako hapa na wanakiri mbwa ni za wa kwao, hatuna namna. Kwa hiyo tumefanikiwa kuwaua wachache, wengine wako hapa. Na nataka niseme huu msako inaendelea kwenye kijiji kizima. Tumempigia bwana mifugo wa wilaya, hajaweza kufanya kwa 100%. Na mimi niendelee kulia, nilie kwa sababu gani? Hawa maumbwa ni kuwasaka na kuhakikisha kwamba wenye mambwa tutawafikisha mahakamani. Ndugu waandishi wa habari, kufuga mbwa ni kwa starehe zako. Kwa hiyo unavyoachia mbwa akaenda kuwazuru watu, hapana. Kwa hiyo hawa mambwa tutawaua, lakini nataka niseme hawa wananchi tutawapeleka mahakamani kwa ajili ya watoto waliopata changamoto, lakini pia kwa ajili ya mifugo ambayo tumekwisha watajia kwamba wameshapata changamoto hiyo. Kwa hiyo tutakwenda nao mahakamani, hakuna namna. Lakini kwa sasa maadamu wamekiri maumbwa ni wa kwao, hakuna sheria kuwaua maumbwa. Lakini leo nikiwaachia hawa maumbwa wakarudi mtaani, kesho wameliwa tena kondoo wengine, wameliwa mbuzi wengine. Kwa hiyo hawa tutawaua na tutashughulika nao mahakamani, hakuna namna.
Kwa nini unawatumia watoto zaidi ya watu ambao wanajielewa?
Ndugu waandishi wa habari, kwanza ulinzi wa Watanzania ni wa Watanzania wenyewe. Wale wanaodharaulika kwamba hawawezi ndio wanaoweza. Sisi ukiondoa mila na desturi ya Kimasai, mzee kama huyu nikimwambia nenda ua mbwa haui, hata rasta huyu mbwa utaua, wanakimbia.
Kwa hiyo inabidi niwatafuta hawa vijana, nitembee nao, niwasake mambwa ili waweze kunipunguzia mambwa. Ndio maana natembea na hawa vijana ambao hawajafanyeje, hawajatahiriwa, ni vijana wadogo, na niwapongeze, wamenisaidia. Kwa hiyo nimewatafuta asubuhi, tukapiga makande yetu, unaona viroba vinatembea hapo nani wa mikate. Wakichoka piga mikate, piga soda, tuendelee kusaka nini? Mambwa. Na zoezi hili nimeanza saa 8:23 ya usiku mpaka hivi sasa tunazungumza hapa sasa ni saa 10:40, bado nahangaika. Nyinyi mmekuja, tumeendelea kuzungumza pamoja na ninyi. Karibuni Ilkrevi, na waandishi wa habari wakija tunawapa tu ushirikiano, lakini tukitoka hapa mimi naendelea na msako mpaka ieleweke.
Hadi sasa mtakuwa mmefanikiwa kuwaua mbwa ngapi? Wale mliowaua na hao mtakaowaua?
Ukichanganya hao walioko hapa na wale waliouawa wanafika mbwa 8.
Kwa wanakuwa wamebakia mbwa watano. Hapana.
Hapana, sisi tunakutana, nimekutana na mbwa 13, wengine wamekutana na mbwa 9, lakini hatuwajui wako wangapi kwa idadi yao. Lakini mbwa 6 tayari, hao wawili watauawa sasa hivi, wengine tutaendelea kuwasaka. Ndio.
Ili mtu mbwa wake asiuawe, nitakiwa afanyaje?
Ili mbwa wake asiuawe, ajidhibiti, ajikomiti mwenyewe kwamba mbwa wangu asiuawe. Mimi niko tayari kupambana na mbwa wangu, nitashughulika naye, sitamwachia tena. Lakini kumpeleka mahakamani haizuii, tutakwenda naye mahakamani tu.
Hao waliohudhurika akiwemo huyu mzee tunaona amejitibu kwa njia ya asili ambayo hatuna uhakika kama amepona. Mnawasaidiaje kama serikali?
Ndugu waandishi wa habari, hata huyu ambaye mtoto wake amelazwa Mantumeru, na mimi swala la kutibiwa kwa mtoto kwa shilingi 500,000 siwezi kudhibitisha kama kiongozi. Nimefika pale na nimekwenda na mjumbe wa serikali huyu hapa mzee Pallangyo, na nikasema zile risiti ziletwe ofisini kwangu. Risiti haijaletwa mpaka leo, lakini naambiwa zinakuja. Nini maana ya kuita zile risiti? Haiwezekani mimi mwenyekiti wa kijiji, mzee kama huyu amepata changamoto, eti nishindwe kusema jambo. Hata kama serikali ya kijiji haina hela, wananchi ninao waongoza wapo, nitasema nao wampunguzie huyu machozi. Kwa maana hiyo, hata huyu aliyeng'atwa na mbwa leo akaenda akatumia njia yake ya asili, hii ni ukichaa tu kama ukichaa mwingine. Nimeshamwambia tukitoka hapa lazima uende wapi? Hospitalini. Kwa hiyo huyu tukitoka hapa piga huo garagaza, mama mwenye mbwa yuko pale, mzaa anakwenda hospitali sasa hivi. Na hiyo sio ombi, ni lazima ataenda kutibiwa. Huyu kujieleza na changamoto zake, ameamka na rizini asubuhi, ameng'atwa akiwa kwenye rizini, mpaka sasa hivi rizini bado haijafanyaje? Bado haijaisha. Na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo ukiona anajingatangata, haki yake haijui, ndio maana ananyonyoa betri, anajipakapaka akijua kwamba atapona. Anajua maisha ya zamani ndio maisha ya leo. Lakini kwa sababu ni wa kwetu, tapambana naye atibiwe na hakuna namna, na nitahakikisha amekwenda hospitalini na sio kesho, leo.